Tumsifu Yesu Kristo. Upendo wa Mungu, karibuni tena katika tafakari yetu siku ya Ijumaa, wiki ya 16 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi ule wa 17. Na injili yetu ya leo ni kadiri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 13 mstari ule wa 18 hadi ule wa 23. Baada ya kuyasoma masomo haya, niwaalike tutafakari neno hili ambalo litatuongoza katika tafakari yetu ya leo, kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, bali kuwa udongo mzuri pale ulipo. Wapendwa wana wa Mungu, somo la kwanza, yaani Kutoka sura ile 20 mstari wa kwanza hadi 17, latuonyesha taswira halisi ya Mungu. Ni yeye tu tuwezaye kumsujudia na kumtumikia. Sisi binadamu tunamsujudia na kumtumikia Mungu kwa sababu yeye ndiye Alfa na Omega. Ufunuo ile sura ya kwanza mstari wa 8, sura 21 mstari wa 6 na ile sura 22 mstari wa 13. Na anatuambia kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana waovu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanachukiao. Kutoka ile sura ya 20 mstari wa 5, vile vile Kutoka ile sura 34 mstari wa 14, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 24, na vile vile ile sura ya 5 mstari wa 9, sura ya 6 mstari wa 15, kitabu kile cha Joshua tunapata ile sura ya 24 mstari wa 19, na kile kitabu cha Nabii Nahumi ile sura ya kwanza mstari ule wa pili. Tunapomsaliti na kutokumpa mastahili yake Mungu wetu wa kweli, adhabu yake huenda hadi kizazi cha nne. Mahangaiko haya kwa upande fulani hubeba mambo yale ambayo kwayo twateseka bila kujua chanzo chake. Inawezekana jamii fulani, ukoo fulani, familia fulani, mahali fulani, kwa wakati fulani walimwasi Mungu kwa matendo yao maovu na kukaa hivyo bila kufanya toba ya kweli. Mpendwa wana wa Mungu, katika ulimwengu wa roho huwa tunarithi pia maovu na baraka. Maandiko yanatuambia Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba yako na baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mwanzo ile sura ya 12 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Huku ni kurithi baraka za Mungu. Ukristo katika taifa letu Tanzania hii yetu ya leo haujazidi miaka 150. Sehemu nyingi ni chini ya miaka 10 tu. Hivyo basi, kati ya kizazi cha tatu na cha nne, watu wengi walikuwa wanaishi nje ya Ukristo kwa miaka mingi. Hivyo walitenda dhambi kama kuabudu sanamu, kuabudu miti mikubwa, kuabudu milima, kuabudu vyanzo vya maji, kuabudu mizimu, kuabudu mababu waliokufa. Hata leo wapo wanaoishi katika hali ya kufanya matambiko, mazindiko na dhambi zinazoleta uovu kwao, ndugu zao, wanao na wajukuu mpaka vilembekwezi. Maandiko yanatuambia usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, Kwa kuwa mimi Bwana wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana waovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kutoka ile sura ya 20 mstari wa 4 hadi wa 5. Ndugu yangu, huku ndiko kurithi laana. Na laana katika mantiki hii ni kinyume cha baraka. Tupatapo usalama tu, tutapata usalama tu tutakapoziacha njia hizi na kumsujudia na kumtumikia Mungu wa kweli. Naye anasema, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kutoka ile sura 20 mstari wa 6. Ndugu yangu, leo hii watu wengi wamevipa umaana vitu kuliko uhusiano wao na Mungu. Jamii yetu ya Tanzania leo tumekuwa na matukio mengi sana ya kushangaza na kusikitisha. Tunapenda utajiri wa haraka na usio wa kutoka jasho. Tunapenda madaraka pasipo kuwajibika. Tunapenda vyeo pasipo kujiandaa. Kutokana na mfumo huu na matamanio yake, imetufanya kama taifa kuwa moja ya nchi katika bara letu la Afrika kuongoza kwa ushirikina. Ushirikina huu utakutana nao kila mahali. Ushirikina ni matokeo ya kutokuwa na imani thabiti. Kwa upande mwingine, ushirikina ni kuwa na imani ya nguvu fulani kutoka kwenye kitu ambacho hakina uhusiano wa moja kwa moja na hicho unachokitafuta au kukifikiria. Ni ukweli usiotia shaka kwamba watu wengi leo, hasa kwenye ulingo wa siasa, wanatumia njia zisizo rasmi kufikia malengo yao. Watu hawa wapo tayari hata kutoa maisha ya watu kama kafara kufikia malengo yao. Waathirika wakubwa katika kundi hili ni wasema kweli na kusimama au kusimamia haki, watoto wachanga na walemavu wa ngozi, yaani maalbino. Hofu yangu na walio wengi ni kuona pale vyombo vya usalama na vyombo vya kutoa haki kama mahakama kuto kufanya chochote. Tafsiri ya wazi ni kwamba wahusika wa mambo hayo ni watu na viongozi waliopewa dhamana kubwa ya kuongoza. Kwa maana nyingine, miungu inayoabudiwa leo ni utajiri, uongozi, madaraka na umaarufu. Ndugu yangu, maandiko yanatuambia thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima yao ni uzima. Kitabu kile cha Mithali ile sura ya 22 mstari wa 4. Tunakuwa na utajiri, heshima na uzima tunapomcha Mungu na si vinginevyo. Swali ni hili: je, mbele ya Mungu ya kupasa kujisifu kwa jambo gani? Mungu asema hivi, ajisifie na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua na kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na kuhukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 9 mstari ule wa 24. Kwa maana nyingine, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Yeremia ile sura 9 mstari wa 23. Sote yatupasa kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Hili ndilo kusudi la kwanza la uumbaji wetu, kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mwinjili Mathayo ile sura 6 mstari wa 23. Tumeumbwa kadri ya katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki tunafundishwa tumeumbwa ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho turudi kwake mbinguni. Mtume Paulo anatupa sababu ya imani yetu na ufuasi wetu kwa Kristo. Tunamuishi na kumhubiri Kristo aliyesulubiwa kwa sababu Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Jambo hili kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yunani ni upuuzi. Wayahudi ni kikwazo kwa sababu kifo cha Kristo sio mategemeo yao kwa Masiha walimtegemea. Masiha waliyemtegemea ni yule ambaye angewaweka huru kutoka dola ya Kirumi. Ni Masiha wa kisiasa zaidi. Yesu anasema, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mkononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Mwinjili Yohana ile sura 18 mstari wa 35. Hiki ndicho kikwazo kikubwa kwa Wayahudi. Kwa Wayahudi ni upuuzi kwa mtu mwenye nguvu na mfanya miujiza kama Yesu kufa kifo cha aibu tena cha msalaba. Kwa ufahamu na falsafa yao, jambo hili haliwezekani hata kidogo. Hawaoni utukufu wa msalaba zaidi ya karaha, bali twajua kwenye hekima, bali twajua wenye hekima wataurithi utukufu, bali kukuzwa kwa wapumbavu ni fedheha. Mithali ile ya tatu sura ile mistari ile sura ya 3 mstari ule wa 35. Yesu Kristo ndiye kielelezo na njia sahihi ya kurithi ufalme wa Mungu. Wapendwa wana wa Mungu, Injili yetu ya leo, yaani Mwinjili Mathayo ile sura 13 mstari wa 18 hadi ule wa 23, inatoa ufafanuzi wa habari ile ya mpanzi. Leo Yesu anafafanua lugha ile ya picha aliyoitumia kadiri ya mazingira na watu wake. Lengo la lugha ile ya picha kuhusu mpanzi ni kuelezea kweli hiyo ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Hivyo alichokifanya mpanzi ilikuwa ni namna neno la Mungu lifanyavyo kazi ndani ya mioyo yetu na kutubadilisha. Ili neno la Mungu liwe tumaini la kweli na ushuhuda wa kweli ndani yetu na kwa wale wanaotuzunguka, lazima neno hilo tulisikie, tulipokee, tulitafakari, tulishirikishe na mwisho tuwe sehemu ya neno hilo, kwa kuwa mashahidi wa neno, hata ikibidi kufa kwa kweli hiyo. Kulipokea neno lazima uwe na utayari wa kulisikia neno. Usipokuwa na utayari huu, ni sawa na mbegu nyingine zilizoanguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Mathayo sura 13 mstari wa 4. Na huu ndio ufafanuzi wa Yesu. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Injili Mathayo ile sura 13 mstari wa 19. Kulitafakari neno la Mungu kuna kuhitaji kulisikia neno hilo na liguse maisha yako. Kulitafakari neno ni kama kucheua kile ulichokula. Kama hili halikufanyika, ni sawa na mbegu zile zilizoanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Injili Mathayo sura 13 mstari wa 5 hadi wa 6. Na hapa Yesu anatuambia kwa kuifafanua lugha ile ya picha kwamba naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au dhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Mwinjili Mathayo sura 13 mstari wa 20 hadi 21.
Kulipokea neno kwa furaha na kukosa mizizi ndani yake ni kukosa tafakari ya kina juu ya kile ulichokisikia au kukisoma. Ni kutokucheua neno, na hivyo neno hilo kutokuwa sehemu ya maisha yako na kutokukupa uwezekano wa kulishirikisha kwa wengine. Huwezi kutoa usichokuwa nacho. Swali ni hili: je, itawezekana kweli kushirikisha kwa wengine kile usichokuwa nacho? Wapendwa wana wa Mungu, kuwa na uwezo wa kulishirikisha neno la Mungu kunategemea sana namna tunavyolicheua neno la Mungu, yaani uwezo ule wa kulitafakari neno la Mungu na kuleta mabadiliko kwanza ndani yako au ndani yetu. Tunaposhindwa kufanya hivyo ni sawa na mbegu zilizoanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Mathayo ile sura 13 mstari wa 7. Kumbe tunaweza kushirikishana neno la Mungu vizuri pale tunapokuwa na mazingira mazuri ya kulitafakari neno la Mungu kama lilivyo na sio tulivyo kwa kujionea huruma. Na hapa Yesu anafafanua lugha hii ya picha kwa kusema, naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 22. Leo ni wangapi tu sehemu ya jumuiya ndogo ndogo iliyoko kwenye eneo lako, ikiwa ni pamoja na kwenda kwenye jumuiya hiyo na kuwa sehemu ya familia hiyo, ukiumega mkate na kushirikishana neno la Mungu? Leo jumuiya hizi sehemu nyingi zimekuwa kundi la sala la watoto, akina mama, tena wajane na wazee. Hakuna vijana wala hakuna akina baba. Je, hayo malimwengu unayoyakumbatia yana uzima ndani yake au umebaki kujifariji katika upumbavu? Tukifanikiwa katika hatua hii, yaani kuliishi neno la Mungu, ni wazi tu mashahidi wazuri wa neno la Mungu ndani yetu na wale wote wanaotuzunguka. Kuwa mashahidi na wahudumu wa neno ni sawa na mbegu zile zilizoanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60 na moja 30. Mathayo ile sura ya 13 mstari ule wa 8. Hiki ndicho atakacho Yesu kwako na kwangu, yaani tuwe mashahidi wa kweli wa neno la Mungu. Na huu ndio ufafanuzi wa Yesu juu ya udongo mzuri. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kulielewa nalo. Yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 23. Kuzaa huku matunda kwa viwango tofauti tofauti kunatokana na nguvu ya Roho ile isukumayo ufahamu wetu juu ya neno ambalo sasa sio tu tumelisikia bali tumelipokea, na sio tu tumelipokea bali tumelitafakari kwa kina na kulicheua, na sio tu tumelitafakari kwa kina na kulicheua bali kwa sababu tumelishirikisha vyema kwa wengine. Na hapa ndipo tunaposema uinjilishaji mpya. Na uinjilishaji huu mpya unaanzia pale ulipo wewe, na hii ndio sinodi mpya pia. Na mwisho, sio tu tumelishirikisha neno hilo kwa wengine, bali tumekuwa sehemu ya neno hilo kwa kuwa mashahidi na mashuhuda wa kweli, kwa sababu maisha yetu yanaakisi kweli hiyo. Kumbe haitoshi kufanya mambo mazuri katika ukamilifu wake, bali ya kupasa kuwa mkamilifu katika maana halisi ya ukamilifu kama anavyotuasa Yesu. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Injili Mathayo ile sura ya 5 mstari ule wa 48. Tumsifu Yesu Kristo. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo. Yeye ndiye azaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30.
Injili Mathayo ile sura ya 13 mstari ule wa 23. Tuombe. E Yesu mwema, nifanye udongo mzuri ili niufunue uzuri wako, furaha yako, upendo wako na utukufu wako popote nitakapokuwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, wabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Ijumaa njema, na zaidi uendelee kushirikisha neno hili kwa wengine, kulike, kusubscribe na kucomment, lakini zaidi tusichoke kuumega mkate pamoja. Asante.